Naitwa Kaimaembe, ni mkurugenzi wa NGO, shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Ujuzi Tanzania Skills Forum. Tunachokifanya leo hapa COSTECH Sayansi, tumewakutanisha watoto zaidi ya 250 kwenye mafunzo ya siku 4 yanayohusu teknolojia. Hayo mafunzo ni kwamba tunawafundisha watoto kuhusu intelijensia bandia, kwa Kiingereza inaitwa artificial intelligence. Sasa tunachokifanya ni kwamba watoto wanajiandikisha, wanakuja na mwitikio sasa hivi umekuwa mkubwa sana kwa sababu wamejiandikisha watoto zaidi ya 250. Tulianza mwaka jana mwezi wa 10, mwaka jana mwezi wa 10 tulipata watoto 47 tu, lakini safari hii mwamko umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo thimu yetu ni katika kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2022. Tunataka kuongeza, kuhamasisha sana sana watoto wa kike ili waingie kwenye sayansi na teknolojia, kwa sababu statistics, takwimu zinaonyesha kwamba watoto wa kike ni wachache sana kwenye masuala ya sayansi na teknolojia na hii artificial intelligence. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwamba tunahamasisha wazazi wawahamasishe watoto wao ili waingie kwenye masuala ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo event yetu hapa kinachotokea ni kwamba watoto wanapewa basics za artificial intelligence, coding, programming na vitu kama hivyo. Baada ya hapo wanapewa challenge ambayo inatokana na United Nations Sustainable Development Goals. Challenge ni education, gender equality na health and well-being. SDG 3, 4 na 5. Katika hizi siku 4 watoto watatumia artificial intelligence kusolve challenges zilizoko katika hizi SDG 3. Mwisho wa siku wanaenda kupitch mbele ya majaji, anapatikana mshindi. Mshindi anaenda kupambana na watoto wa nchi nyingine 30 tofauti duniani. Hii haifanyiki Tanzania peke yake, inafanyika kwenye nchi 30 tofauti. Kwa mshindi wa Tanzania ataenda kushiriki mwezi wa 4 katika mashindano ya kimataifa ambapo kule atapatikana mshindi mmoja. Mwaka jana Tanzania tulikuwa washindi watatu. Wa pili, sorry. Tulikuwa washindi wa pili, wa kwanza alikuwa Syria, wa pili Tanzania, wa tatu Ufaransa. Kwa hiyo mwaka huu tuna hope kwamba watoto walioko walivyo na mwamko huko ndani wanavyojifunza kwa bidii, tutakuwa washindi wa kwanza. Mwitikio ni mkubwa sana. Tunafanya Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa hiyo mwitikio kwa Zanzibar mkubwa, tena kwa Zanzibar watoto wa kike ni zaidi ya 90%. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana na Zanzibar tunafanyia SUZA, State University of Zanzibar, Tunguu. Hapa Dar es Salaam ndo tuko COSTECH. Kwa hiyo mwitikio mkubwa, watoto wamejitokeza kwa wingi, wana hamasa ya kujifunza, yani tumefurahi sana kwa kweli. Watu weusi Africans kwenye masuala ya teknolojia tuko chini ya 2% dunia nzima. Wanawake tuko chini ya 18% dunia nzima. Kwa hiyo numbers bado sio nzuri. Ndio maana matukio kama haya yanahitajika ili kuhamasisha na kuongeza participation ya watoto wa kike kwenye masuala ya teknolojia. Yaani namba sio nzuri. Na bila kufanya chochote tutaendelea kubaki nyuma. Kwa hiyo ili kutengeneza watoto wa Kitanzania ambao wanaweza kupambana kwenye dunia ijayo, tunahitaji matukio kama haya, tunahitaji events kama hizi, tunahitaji uhamasishaji zaidi. Lengo letu tufike mikoa mingi zaidi Tanzania, tufike Lake Zone, tufike North Zone, tufike kote. Hilo ndio lengo letu. Ila sema tunaanza kidogo kidogo, tuko Zanzibar na Dar es Salaam. Mwezi wa 10 tunafanya event nyingine, tutafika mikoa mingine pia. Wazazi wamezoea darasani wanasoma watoto wafaulu wa tuition na nini na nini, apate grade AAA afike chuo. Lakini siku hizi tunapoelekea dunia ya sasa, hawaangalii tu matokeo ya darasani wakufunzi wanaangalia matokeo ya darasani, lakini mtoto ana nini cha ziada eh? Kwa hiyo mtoto akienda na matokeo ya darasani na kitu kingine yani ameweza kuconcentrate darasani akaweza pia kuconcentrate kwenye kitu cha ziada, anakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kukubaliwa kwenye vyuo vikuu kuliko yule mtoto ambaye tu ana matokeo mazuri darasani. Yeah.
Kwa jina naitwa Meruminza Lucas, nimemaliza form 4. Kwa nini tunategemea teknolojia kutoka nje? Ni kwa sababu cha kwanza ni mitaala ya nchi yetu. Mitaala ya nchi yetu mara nyingi yani haitumii, imebase sana kwenye theory, lakini kwenye practical haijabase sana. Ukiangalia katika shule za government, hizi masomo ya science hayafundishwi vizuri. Haya mambo tunawafanya hii hapa event ni kama mambo ya ziada ambayo yanatusaidia sisi wanafunzi kukuza vipaji vyetu vya kuongeza teknolojia katika nchi yetu. Cha pili kinachopelekea sisi kutegemea teknoloji kutoka nchi za nje Ni kwamba bado hatuna elimu kuhusu teknolojia, bado artificial intelligence hatujaanza kutumia katika nchi yetu. Ninachoshauri ni kwamba kuna vijana kama sisi ambao wako vijijini, wako sehemu tofauti tofauti na wana vipaji vya kuimprove technology katika nchi yetu, lakini hawajui wafanye nini. Cha kushauri ni kwamba serikali isaidie kwanza, iongeze mitaala, ibadilishe mitaala ambayo itakuwa inafundisha wanafunzi jinsi ya kutumia teknolojia katika society, katika kusolve, kutatua matatizo mbalimbali. Na pia wale vijana ambao hawana connection na mambo kama haya ya kuja kufundishwa artificial intelligence nini, waweze kusaidiwa kufika katika sehemu kama hii. Kwanza itatusaidia sisi kuongeza ujuzi huu ambao tutaweza kutumia katika kutatua matatizo mbalimbali katika nchi yetu. Cha pili, itatusaidia sisi wenyewe katika kutimiza ndoto zetu. Kumwelimisha mwanamke ni kuelimisha dunia. Kwa hiyo mimi kama ninavyoshiriki katika hii hapa artificial intelligence ninavyofundishwa, ninaona ukiwafundisha wasichana wengi na pia dunia itajua kuhusu mambo ya artificial intelligence katika nchi yetu.
Nimeamua kuja kujiunga kwenye haya mashindano ya sayansi na science na teknolojia kwa sababu nahitaji kujua how to use a computer to make video games and other things. Na pia nilikuwa napenda pia nitoke hapa nikaelekeza watu wengine how to use computers, phones and other things. Hiyo ndio sababu iliyonileta. Kwa mimi primary ndo niliona tunafundishwa masomo ya kompyuta kwa primary, ila kwa secondary sijaona kama tunafundishwa masomo ya computers, but naona tu masomo ya science, physics, chemistry, lakini sijaona somo ambalo linafundishwa kompyuta. But pale shuleni kwetu kuna ilikuja kama organization ya Uwezo World, walisema kuna wanataka vipaji wanaojua kompyuta. Pia niliweza kujiunga, lakini niliona kama wanafunzi wengi hawako influenced na kile kitu, wana feel shy, wengine wana believe kwamba Africans hatuwezi, only Americans ambao wanaweza. Hiyo ambayo imenifanya mimi nikaamua tu ni log out. Pia kwa serikali ningependa wangeleta kwa sekondari, hasa hasa government school, wangeleta walimu ambao wanaweza wakatufundisha sisi how to use science and technologies, these equipments kama computers and other things.
Cha kwanza unasema kwa kusaidia upande wa kusaidia jamii, kwa kuwa kama kuna vita sasa hivi nje na sio kila muda utakuwa tunapata misaada kutoka kwa wazungu in terms ya hivi vitu kama teknolojia. Nilikuwa naona mimi mafunzo haya yanaweza katusaidia hata kama chochote kitachotokea, sisi tunaweza tukasaidia kuishi na hii teknolojia na kuweza kuimprove sisi wenyewe kwa staili yetu kuliko kutegemea watu wengine. Na kwa upande wangu mimi, teknolojia ni kama elimu, ni kama elimu fulani ambayo inakupa capital, ambayo chochote utachokuja kufanya inasaidia, kwa sababu teknolojia ukisema hata kwa mama ntilie inakuwa useful. Yaani inamsaidia mama ntilie, inamsaidia mtu ambaye anaenda benki, inamsaidia mapolisi, inasaidia kila sehemu. Ukiangalia teknolojia ni kitu ambacho kinasaidia kutengeneza kile, yaani kusema ni kama kitu cha kawaida, lakini kusaidia zaidi unabidi utumie teknolojia. Kusema kwamba kwa Tanzania sasa hivi, kwa sababu tunachojifunza leo ni AI ambao Tanzania bado hatupo sana, maana maendeleo bado ni kama nchi bado inakuwa. Kwa sasa hivi kusema inaweza kutusatisfy, yani tunachojifunza leo ni ngumu kidogo, kwa sababu cha kwanza hela bado hazijapatikana za kutosha na equip na vile vifaa vya kutumia havipo. Kwa kusema kama sisi tunapojifunza sisi ni vitu ambavyo viko kidogo advanced ambao hata shuleni hawajifunzi. Niseme hivi vitu ni za ziada